Hongera.
Asante sana.
Naam, labda utuambie kwamba hii shahada ambayo umepewa leo katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ya watendaji wakuu na management na mashirika, ni yapi ambayo umejiandaa kwa namna moja ama nyingine kuweza kulitumikia taifa?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nimefanikiwa kupata shahada hii ya pili ya utawala katika biashara na hasa usimamizi katika mashirika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jitihada binafsi nilizozifanya mimi mwenyewe nikiwa kama mbunge kuweza kuhudhuria darasani na kusoma, lakini nitoe wito tu pia kwamba inawezekana kama tutaweza kutenga muda viongozi tunao uwezo wa kujiendeleza na tukapata elimu ili kuweza kujinoa zaidi na kutumikia majukumu tuliyopewa. Kwa hiyo mimi leo nimepata shahada ya pili ya utawala wa biashara, lakini mwendelezo wa shahada nyingine ni baada ya kupata CPA mwaka juzi. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba nimepata shahada nyingine katika mambo ya utawala na hasa usimamizi wa mashirika ya umma. Nasema kwamba nimeongeza ujuzi wa kuweza kutumikia shughuli za serikali na wananchi wangu katika jimbo la Mvomero. Nawashukuru sana walimu na management ya Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa namna ambavyo waliweza kutuhudumia na namna ambavyo wameweza kujitolea kutufundisha na hatimaye tumeweza kupata mafanikio haya.
Naam, unazungumziaje changamoto kama kiongozi, unafanya kazi, una familia na masomo pia mpaka uweze kufanikiwa?
Mimi nataka niseme tu kwamba ni commitment kwamba ukiamua jambo fulani kulifanya basi unalifanya, lazima uache jambo fulani uweze kufanya jambo lingine. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nakosa vikao vya bunge karibia, maana tulikuwa tunasoma kwa wiki, katika mwezi. Kwa hiyo nilikuwa nakosa vikao vya bunge na posho. Lakini pia nilikuwa naweza kutenga muda kukosa familia yangu. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba unaacha kitu kimoja, ni opportunity cost. Kwa hiyo unaacha kitu kimoja kwa ajili ya kupata kitu kingine. Kwa hiyo ni kutenga muda zaidi na kuweza kusoma. Kwa hiyo lazima kuna mambo utapoteza, lakini nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufanikiwa. Na naomba tu viongozi wenzangu pia waweze kutenga muda kuweza kufanikisha jambo kama hili.